Nadhani kama haufahamu basi kuna kesi kubwa ambayo inaendelea kati ya msanii wa zamani Jose Chameleone na mke wake Daniella ambayo inazua gumzo kubwa kule nchini Uganda. Sasa mahakama mjini Kampala, yani Uganda, imeahirisha kesi ya talaka kati ya mtunzi na mwimbaji maarufu wa mziki nchini humo, yani Jose Chameleone na mke wake Daniella Atim hadi Septemba ijayo kutokana na kutoelewana kati ya pande hizo mbili kwa pamoja. Hii ni moja ya habari zinazogonga vichwa vya habari na kujadiliwa sana nchini Uganda na miongoni mwa wapenzi wa mziki mkoani humo wanaofahamu msanii Jose Chameleone. Magazeti ya Uganda yanaripoti kwamba Chameleone, majina halisi Joseph Mayanja, na Daniella wanatofautiana kuhusu mgawanyo wa mali, ikiwa ni pamoja na nani atapewa idhini ya malezi ya watoto na nani atakuwa mlezi pekee. Chameleone na Daniella wameoana kwa takriban miaka 17 na msanii huyo ameimba kuhusu mapenzi yake kwa Daniella katika baadhi ya nyimbo zake maarufu kwa miaka mingi. Mwezi Machi mwaka huu 2025, Daniella ambaye sasa anaishi Marekani aliomba mahakama katika mji mkuu wa Kampala kumtenganisha na mume wake. Nyaraka za mahakama zilizonukuliwa na magazeti ya Uganda zinasema kwamba Daniella anamshutumu Chameleone kwa kutelekeza familia kihisia kwa miaka mingi, kupuuza majukumu yake na kushindwa kukidhi mahitaji ya kaya. Daniella mara nyingi huchapisha kwenye mitandao ya kijamii matatizo makubwa anayoyapata katika ndoa yake ama aliyokuwa anayapata katika ndoa yake, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji ambao wanadai uliutoroka na kukimbia Marekani kutoroka. Katika taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia leo, Jose Chameleone alisema kuwa Daniella aliwachukua watoto hao na kwenda kuishi Marekani kwa ridhaa yao ya pande zote mbili, na kwamba hakuwatelekeza wala kuacha majukumu yake kama anavyotuhumiwa. Alisema anataka kuendelea kupata watoto wake na kwamba popote walipo atawapelekea kile wanachokihitaji mara kwa mara. Huku ikisemekana wapendanao hao wa zamani wako katika hali nzuri na kutaka utengano ulioombwa na mke, suala bado liko kuhusu mali. Magazeti ya Uganda yanaripoti kwamba Daniella Atim anataka kupewa nyumba huko Seguku, kusini mwa Kampala, ulezi kamili wa watoto wao watano, na kwamba Chameleone aigizwe kugharamia matunzo yao. Chameleone alisikika akisema alikasirishwa na kitendo cha mke wake kumtaka aonyeshe mambo yake nikiwa bado hai. Pia alimshutumu mkewe kwa kuwafanya watoto wake wamchukie. Akasema, tunachopigania sio changu, ni cha watoto wetu, na watoto hao watawaachia watoto wao. Tatizo langu wananilazimisha kurithi mali hizi nikiwa hai na ni mzima. Chameleone anadhani yeye na Daniella wanapaswa kutoa huduma ya watoto kwa sababu wote wanafanya kazi. Mahakama ilisikiliza pande zote mbili na kuahirisha kesi hiyo hadi mwezi ujao. Nadhani utakuwa moja ya watu ambao unapitia ama una experience vitu hivi kwa wingi sana. Sasa hivi watu wengi wamekuwa wakigombana na wasanii na watu ambao wana majina makubwa juu ya swala zima la malezi ya watoto wao. Wengi wakidai kuwa wanakimbia familia, hawaoneshi huduma moja kwa moja, jambo ambalo kila mmoja linamuibua hisia yake ya moja kwa moja kutokana na mitazamo yao tofauti. Wengi hivi sasa ama wachezaji, wasanii wamekuwa wakiandika majina ya mama zao kwenye mali zao, jambo ambalo linazua sintofahamu kubwa kuliko kawaida, ya kwamba wengi wanapogundua tu kwamba huyu mwanaume ameandikisha mali zake kwa jina la mama yake, anaamua kuachana naye. Sasa sijajua hili litaisha kwa namna gani, litamwacha salama ndugu Chameleone ama ndugu Daniella litampa nguvu zaidi. Wengi ambao wamekuwa katika kesi hizi zimewaacha na vilio, hususan upande wa kiume. Tunataka kuangalia mahakama ya Uganda itamwacha vipi ndugu Chameleone.